Habari ya leo na karibu mezani kwetu kwa mara nyingine tena, na hii leo namleta kwako mwenyekiti wa taifa idara ya utume wa walei, mzaliwa wa Ilogero, parokiani Rutabo Kamachumu, jimbo Katoliki la Bukoba, parokia moja na Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa. Alipata upadrisho kwa mikono ya Baba Askofu marehemu Nestori Timanywa mwaka 1974 pale Rutabo. Waamini na wapenzi wengi wa Bukoba walifurahi sana kumpata baba huyu kama askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba na kumrithi marehemu Askofu Timanywa ambaye alistaafu kufuatana na sheria za kanisa. Si mwingine bali ni Baba Askofu Desiderius Rwoma, askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba. Ninayokaribisha muda huu ni mimi Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili. Nasema karibu uweze kuambatana nasi katika meza yetu siku hii leo kupata kufahamu machache kuhusiana na baba yetu huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, habari ya utume?
Milele amina. Nzuri.
Hongera sana.
Na wewe pia.
Asante sana. Naam, leo ni siku adhimu kabisa miongoni mwa watu ambao pia wangependa kufahamu kuhusiana na historia yako walau kwa ufupi, na tunafahamu ya kuwa tunaendelea kuchagiza na kuchochea miito mitakatifu. Kuna wale ambao wanatamani kuwa kama Baba Askofu Desiderius Rwoma, wanatamani kusikia alipitia wapi yeye, alitokea wapi hata hatimaye kuwa kuhani. Huenda kile ambacho utakizungumza siku hii ya leo utachagiza na kuinua miito mingi katika kuelekea shambani mwa Bwana. Mosi ambalo tungependa kufahamu ni kweli jimbo Katoliki la Bukoba ni miongoni mwa vitovu vya imani, kwani mwaka 1922 palifunguliwa parokia ya Rutabo na mapadri wazawa, na parokia hiyo hiyo akatoka kardinali wa kwanza mwa Afrika, na wewe pia ulitoka hapo.
Ni kweli unalolisema kwamba mwaka 1922 ilifunguliwa parokia ya Rutabo ambapo Mwadhama anatokea katika kijiji cha Kafunjo na ambapo mimi natokea pia. Lakini si huyo tu, lakini ametokea pale pale nikiwa na maana ya parokia hiyo hiyo, Baba Askofu Almachius Rweyongeza.
Ndio,
Tunamshukuru Mungu, lakini yote ni mapenzi ya Mungu, si kwa sababu sisi tuna stahili. Na labda kitu ambacho niweza kusema ni kwamba matokeo hayo ya kuwa na kardinali, ya kuwa na maaskofu, labda ni sababu ya watu kuwa na imani katika kanisa Katoliki. Imani ya watu inamvuta mtu kumpenda Mungu na inamvuta mtu kumpenda Mungu si kwa siku moja, bali kwa siku zote.
ndio.
Na kwa sababu hiyo, unapopata watu wenye imani na wao wanakutia moyo wa kujiunga na wito fulani na wanafurahi kuona unadumu katika mwito huo, unajisikia amani kwamba nikifika huko nitawahudumia hawa watu, wapo wananipenda na wanaunga ninachokitamani kidini mkono.
Hongereni sana. Tunaona hata katika upadrisho kila mwaka Rutabo inatoa mapadri wapya. Inaonekana pale bado kuna kisima na chemchemi ya miito mitakatifu.
Ndio ukweli, siwezi nikasema kila mwaka, lakini mara nyingi wanapata mapadri. Na kinachowasaidia kupata mapadri kwamba wanawapenda mapadri wao, licha ya mapungufu yao wanawaombea, licha ya mapungufu yao wanawasaidia, na licha ya mapungufu yao wengine wanakuwa courageous, wanakuwa na ujasiri wa kutosha kuweza kumwambia mwanangu mseminari ili hapana. Na hata mtu ambaye ameshafikia padri, wakiona mambo yamezidi, wanaanza hata wao moja moja, na wakati mwingine kupitia chombo fulani wanamueleza mhudumu wetu, mtu padri wetu, tunakupenda, lakini hapa ukifanya hivi tutafurahi. Na hilo linasaidia watu pia kuona kwamba wanapendwa na mapadri wanakuwa wanapatikana.
Mnamo mwaka 1955 uliingia chumbani kwa Mwadhama hadi uvunguni mwa kitanda chake anacholala kufuata mpira ulioingia chumbani mwake, na akakwambia, mwanangu, umeshupaa hadi kuingia chumbani mwangu, lazima uwe padri. Je, Ile kauli kwanza wewe uliisikiaje? Na kipindi hicho ulikuwa tayari umeshakuwa na mawazo ya kuwa padri?
Kusema kweli, nilivyojisikia mimi mwenyewe, nilijisikia amani isiyo ya kawaida, kwa sababu Mwadhama Kardinali wakati huo alikuwa ni mtu mheshimiwa sana, na kwa umri wangu wa wakati huo usingeweza kufikiria mtu mwenye cheo kikubwa zaidi kuliko kardinali. Na kwa sababu hiyo kuona amesimama na angalia kwanza tunachokifanya pale, tunacheza mpira, na kumfikia pale mlangoni kama ulivyosema ulisema vizuri, nikijibanza banza kwa ukuta, naogopa ogopa ataniambia nini, lakini akanipokea.
Unaogopa ogopa. Ndio.
Nilionja upendo na amani kutoka kwa mtu huyu, kwamba huyu mtu anawapenda vijana, anawapenda watoto. Wakati ule nilikuwa mtoto, na kwa sababu hiyo nikajisikia kwamba niko karibu naye kwa jinsi alivyoongea kwa ukarimu na upendo. Lakini swala la kwamba nimepata kupenda wito kwa sababu waliniambia, mwanangu, lazima utakuwa padre, siwezi nikasema wakati huo huo hilo lilinigusa.
Ndio.
Lililonigusa ni kwamba mtu huyu ni mpole na mwema. Ile wazo la kuwa padre
Halikuwepo wakati huo, baadaye, lakini hiyo sentensi huenda ilichagiza.
lilikuja baadaye. Mimi nadhani ilichagiza kwa sababu baadaye nilipowaona kaka zangu walipokuwa seminari wanakuja likizo, nikawa nawatania, nikasema na mimi naweza kuwa padre kwa sababu nani, kardinali aliwahi kuniambia na mimi kwa wewe mtoto mwingie chumbani kwangu unaweza kuwa padre, lakini hilo lilikuwa sio siku hiyo hiyo. Ndio
Na kipindi hicho Baba Askofu, wakati mnacheza pale mpira, mlikuwa vijana wengi wengi wa kiume kwa wa kike. Labda unakumbuka katika miaka hiyo wale ambao walikuwa wanacheza nao mpira ni wangapi sasa hivi nao wamekuwa mapadri?
niliokuwa nacheza nao, aliyeweza kuwa padre ni huyu mmoja tu, naye ni marehemu Padre Edward Ruchwamba ambaye naye ameshafariki.
Mmoja. Ndio.
Lakini wachezaji mpira pale tulikuwa ni wengi, na kwa kuwa eneo lilikuwa kubwa, uwanja huo ulikuwa mkubwa, si uwanja ulio rasmi, ni uwanja mbele ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa na timu kama tano sita, hao wanapeleka huku mradi, unajua wachezaji wako ni nani.
Ndio.
Na enzi hizo kulikuwa na tennis nzuri, kwa hiyo hakuna wakati mwingine mnapaka rangi kutofautisha tennis yako na ya timu nyingine, lakini tulikuwa wengi.
Baba Askofu, wewe umesoma seminari Rutabo.
Ndio
Kipindi hicho kujiunga na seminari walikuwa wanazingatia vigezo gani hasa?
vigezo walivyokuwa wanazingatia enzi hizo, vingine vinaendelea mpaka wakati huu, navyo nitavitaja. Kimojawapo, wazazi wako wawe wamefunga ndoa Katoliki na ni watu ambao jumuiya zilikuwa zitaanza, lakini wawe ni watu ambao ni karibu na kanisa, katika maana kwamba wanasali Jumapili, wanatoa zaka na mambo kama hayo.
Ndio.
Hayo yalikuwa muhimu wakati ule. Jambo jingine ambalo lilikuwa wanaliangalia ni kulipa karo, kwamba uwe na uwezo wa kulipa karo. Siwezi nikataja karo ya wakati ule, mtacheka tu. Karo ilikuwa ndogo, mwaka mzima ulikuwa unalipa shilingi 35,
Ndio.
sio maelfu, 35 shilingi. Na kwa sababu hiyo mtu ukimwambia sasa hivi anasema mbona hii ilikuwa rahisi sana. Hazikuwa rahisi
Kutokana na uchumi wa wakati huo.
uchumi wa wakati huo, hiyo karo. Lakini pia kama kawaida, vifaa vya kuingia navyo seminari ilikuwa viatu havipo. Alikuwa sharti kwamba mpaka uje na viatu. Kwanza kuja na viatu ilikuwa inaonekana wewe unatangaza utajiri shuleni. Kwa hiyo ulikuwa unakuja kaptura mbili, kusudi moja ukifua nyingine uvae, shati mbili, moja ukifua nyingine uvae, na mashuka manne.
Upate kuvaa, nyingine uvae.
Lakini pale ukifika na mawili hawakurudishi nyumbani, unawaambia mengine yanakuja baadaye. Unaona hapo? Kwa hiyo hivyo, alafu kingine kilichohitajika ni cup. Cup ni kama kikombe, lakini sio vikombe vya namna hivi. Kile kikianguka ardhini unatoa.
Kikianguka kwenye sakafu hakivunjiki, kinaweza kikatoka rangi ya nje, lakini bado kinabaki, unaweza ukakitumia.
Akivunjiki.
Sijui kilikuwa kimetengenezwa kwa madini gani, sikumbuke, lakini basi nadhani labda kopa. Katika vifaa hivyo, hicho kikombe kilikuwa kinaitwa katika lugha ya kienyeji nditwa rwange. Maanake kama ni kufa au kuharibika, itakuwa si katika mkono wako, itakufa kwa wakati wangu ambao hata wewe hujui. Kwa sababu tulikuwa tunakitumia kuanzia darasa la 5, 6, 7, 8, bado kipo, narudi nacho nyumbani.
Ndio.
Kitu kingine kilichohitajika ni jembe, kwa sababu pale palikuwa na ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda na jembe. Na kusema kweli, katika vifaa vilivyo msingi vilikuwa ni hivi. Daftari ungeweza kwenda na daftari, lakini zinazolingana na masomo yanayotolewa: hesabu, elimu dini, Kilatini na Kiingereza na jiografia. Kama ukienda na daftari 5, nyingine wanakutumia hela kutoka nyumbani, unaongezea ongezea. Na zaidi ya hapo, mimi sioni kwamba walidai vitu vingine zaidi.
Na
Kwa sababu kwa mfano siku hizi wanadai godoro. Sisi godoro tulikuwa tunapewa na Mwenyezi Mungu. Godoro unapewa na Mwenyezi Mungu kabisa. Kwa nini? Unakwenda nje unakata nyasi. Nyasi hizo unaweka katika gunia, na aina ya nyasi zilikuwa zinaitwa pasparum. Basi unakata unaweka katika gunia, na magunia yametengenezwa na katani, na juu ya gunia hilo unaweka blanketi unalala. Kwa hiyo swala la godoro halipo. Mto ilikuwa sisi hatuna ujanja mwingine wa kusema nina nafasi ya kunyoosha nguo za Jumapili. Hapana. Unakunja nguo zako vizuri, shati vizuri, kaptura vizuri, unaiweka chini ya mto, na mto ulikuwa haupo.
Chini ya mto.
Unaweka chini ya gunia hilo, godoro lako hilo la gunia lililojaa manyasi.
Godoro lako.
Alafu unaweka kati ya shuka na blanketi. Matokeo yake ukilalia zinakaa zimenyoka vizuri. Kwa hiyo ndio hali ilivyokuwa. Ndio.
Na kipindi hiko inasemekana mtihani wa seminari ulikuwa mgumu hasa. Kuna wengi ambao mlikuwa mnaenda nao lakini walikuwa wanarudishwa kwa kutokufanya vizuri. Labda wewe uliwezaje kuvuka vigingi vyote hivyo hata kufika hapa ambapo umefika hii leo? Nina imani kwamba kuna wengi ambao ulisoma nao lakini hawajafika ambapo wewe umefika. Uliwezaje kuvuka mitihani yote hiyo?
Hapo historia yangu ni tofauti, ingawaje niliona kama hivyo vigingi vya kufanya mtihani ukashindwa ukarudi nyumbani, lakini walikuwa na utaratibu mzuri. Mtoto alikuwa harudishi nyumbani kwa sababu ameshindwa mtihani anapokuwa darasa la 5, la 6, la 7. Walikuwa mara nyingi wanasubiri mpaka unamaliza darasa la 8. Ukimaliza darasa la 8 ukashindwa mtihani ndio huendelei mara nyingi. Lakini ukishindwa tabia hapo huendelei. Lakini kwamba hapa katikati walikuwa mara nyingi hawamruhusu mtu kwenda nyumbani. Kuhusu mitihani yenyewe, mimi nilikuwa na bahati ya pekee. Sikuanza darasa la 5 kama wengine walivyoanza darasa la 5 shule ya Bunena seminari.
Bunena.
Na kilichofanya nisijiunge na walioanza Bunena.
Bunena.
Sikuanza Bunena kwa sababu moja kubwa. Walitangaza wanaofanya mtihani wa kwenda seminari wafike Jumatatu kufanya mtihani wa kwenda seminari Bunena. Na mimi nilikuwa nimejiandikisha vizuri. Lakini siku hiyo nikasali Jumapili, wakatangaza Jumatatu yenyewe sikuonekana kwenye chumba cha mtihani. Nilishasahau kwamba kuna mtihani Jumatatu. Kwa hiyo nikaamkia shuleni.
Wa kwenda seminari. Ukasahau kwenda kwenye mtihani wa usaili.
Nikasahau kwenda kufanya mtihani. Na bahati yangu kuna kijana mmoja sasa hivi ni marehemu, anaitwa Faustini. Alikuwa amekwenda kufanya mtihani. Na aliwahi kufanya mtihani na akaenda seminari. Lakini akaniambia, mbona kuna watu walikwenda kufanya mtihani, wewe uko hapa unakuja jioni hii kuripoti? Si ilibidi usiwe hapa kwa sababu wewe uko kwenye mtihani.
Ndio.
Akasema, mtihani gani Mungu wangu wewe? Akaniambia, mbona kuna mtihani wa kwenda seminari?
Ulishasahau kabisa.
Nilishasahau kabisa. Yaani nililia hapo mpaka na mwalimu mkuu akapata habari. Basi kilichotokea hapo ni kitu gani?
Mwalimu akaniambia, mwanangu pole. Na hilo namshukuru. Lakini nasema nenda kamwambie tena kupokea hivi hivi mwenyewe atakavyoona inafaa. Tulipopata dismiss ile ya sasa mnaweza kwenda nyumbani, nikakimbia kwenda kumwambia Brother Felix Shengoma ambaye alikuwa ndiye mwalimu mkuu wa seminari hiyo ya kuanzia darasa la 5 Rutabo mpaka darasa la 8. Aliponiona anasema, mwanangu pole, ya kwako yamefanya nini? Yamekwisha.
Yameisha.
Umechelewa. Kusema kweli kilio nilicholia pale ni mimi najua na mwenyewe anajua. Akasema nenda nyumbani, hakuna mazungumzo tena, mambo yamekwisha. Nikaenda nyumbani. Wakati nakwenda namwambia nirudi lini tena kufanya mtihani? Akasema si nimekwambia yamekwisha. Akasema basi njoo baada ya miezi 6. Mimi miezi 6 nilisikia masaa 6. Kesho yake nimesharudi kwake.
Ukarudi tena.
Akawa namsalimia, tumsifu Yesu Kristo. Lakini enzi hizo mimi tulikuwa tunasalimia Kilugha, ndio maana sikitumia. Asante mwanangu, anaitikia marahaba au asante. Lakini halikuwa hageuki nyuma hata kunitazama usoni, anaendelea. Na mimi kwa kuwa nilipenda kutumikia misa, kila nikisali misa, kwa kuwa waseminari walikuwa wanasali kanisa moja na waamini, nilikuwa nikimaliza misa kila mara namwangalia kwa huruma na kwa jicho la kubembeleza kwamba labda anaweza kaniona akasema, mwanangu twende ukajiunge na seminari au njoo ukafanye mtihani.
Ndio. Kwa huruma. Twende. Mtihani.
Sasa kilichotokea ni nini? Akaniambia kuanzia leo nisikuone tena unakuja kunisalimu. Kwa hiyo hata na kumsalimu nikabidi nitii, nikaogopa.
Ukawa unaogopa.
Lakini kila mara nahakikisha nimemwangalia, namchungulia na mwenyewe ananiona.
Unamwangalia.
Basi tukaendelea. Lakini nia ya kukaa nimependa seminari ilitoka kwa akisema ya Mungu ni mengi. Aliishia hilo neno. Kuna siku moja aliniambia hivyo, ya Mungu ni mengi, wewe endelea kuomba, lakini swala la seminari mimi usinisumbue. Nikaenda nikampata kijana mmoja Paulo, tukawa tunasoma pamoja. Hapa nimeingia middle school, nikamaliza darasa la 4 tukaingia middle school darasa la 5.
Yes.
Sasa huyo kijana alikuwa anapenda mambo ya kanisa, na mimi tukawa tunasali ili tufaulu mitihani. Mwenyewe swala la kwenda seminari alikuwemo kwake, lakini mimi nilikuwa tunasali kabla ya kujifunza, lakini nijifunze ili Mungu siku moja akitaka na mimi niende seminari.
Hakuwa nalo.
Lini mimi sijui. Basi siku moja ghafla mambo yakawa yameleta mwanga. Nikiwa nimemaliza darasa la 7, tuko kwenye dismiss. Dismiss kwetu ilikuwa ndio maagano. Ndivyo alivyokuwa anatueleza, kwa hiyo sijui hata na Kiswahili yake. Matokeo yake akaja buruda huyo huyo ambaye ni Felix Shengoma, tukimtania kama aliyakawa. Sasa alipokuja tunamaliza, akaingia kwenye ofisi ya mkuu wa mwalimu mkuu. Kila mara kama kawaida nilikuwa namwangalia kuona kama atasema mwanangu njoo, kama atanikonyeza kidogo, lakini wapi, ananyoosha mstari mpaka ofisini, wala hakuangalia nyuma. Akaongea na mwalimu mkuu, baadaye akaondoka, wakatudismiss. Wanafunzi tulipokuwa tunatoka, mwalimu mkuu akaniita, sema wewe mtoto wewe, mbona hujawahi kuniambia? Mimi kuambia kitu gani? Sema njoo ofisini. Kuingia ofisini akasema wewe uliwahi kuomba kwenda seminari? Wakati huo nimeshasoma darasa pale la 5, nimesoma la 6 na la 7. Akasema leo amekuja brother hapa, mambo yake wewe unayaelewa zaidi. Sema ndio, zamani niliwahi kuomba kwenda seminari. Nikarudia hiyo story ya kwenda seminari ilivyokuwa.
Seminari.
Akasema leo sasa amesema kama ukifuata, ukikidhi vigezo hivi vifuatavyo utakwenda seminari. Akasema vipi? Akasema kwanza hongera, akanipa mkono. Nikaanza kutetemeka kwamba nimekubaliwa au vipi? Mbona niambie kwamba umekubaliwa? Unaenda? Akasema mwanangu, pokea mkono kwanza.
Hongera.
Hongera kwanza. Sasa hongera sijafaulu. Basi akaniambia wameniuliza kwamba pass mark yako iwe na position yako, yani nafasi yako katika darasa isiwe chini ya mtu wa tatu, uwe kati ya mtu wa kwanza na watatu, na average yako isiwe chini nadhani ya 70. Na mimi nilikuwa sijawahi katika darasa langu kuwa wa kwanza. Lakini mwaka huo kuingia darasa la 8, mtihani wa kuingia darasa la 8, nilikuwa nimekuwa wa kwanza. Kwa hiyo wakapiga average, nikawa nina nafasi ya 3 katika darasa. Na wastani waliohitaji wa max nikaupata. Akaniambia sasa, na siku hiyo ananiambia ilikuwa unajua siku gani? Ananiambia siku ya Alhamisi. Na natakiwa kuripoti seminarini Jumamosi.
Kwa ilibaki siku moja tu.
Siku moja tu ya Ijumaa kujiweka weka vizuri. Basi hapo kama una ya kuniuliza utaniuliza. Lakini ninachotaka kusema kweli, na washukuru wazazi wangu Baltazar Buruli na Aurelia Mkansinga Koga. Walinisaidia sana kunitia moyo siku hiyo. Kila nilichokuwa naomba, walikuwa maskini kweli kweli. Walikuwa maskini kweli kweli. Lakini kila nilichokuwa naomba wanasema, mwanangu, tulicho nacho tutakupa. Tusicho nacho tutaomba mpaka kwa jirani. Na ndivyo ilivyokuwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Basi nikamwambia baba, nifanyeje? Wameniambia asema kwanza kupatia fomu. Tutajua wanahitaji kitu gani. Nikakimbia kutoka nyumbani kwenda parokiani ni kama kilomita 1.5 hivi. Nikakimbia mpaka parokiani. Naomba nijue nilete vitu gani. Kwanza brother akanitania akasema, wewe si uulize wale waliowahi kusoma seminari huko. Sasa nikasema hivi wamenikubalia, mbona mambo yanaonekana hayanyoki haraka.
Mbona kama wananichenga chenga?
Basi baadaye nikapewa hayo nilikwisha kueleza kama yanahitajika, mashuka, mbala, blanketi, daftari, nini na kadhalika. Basi nikarudi kumuonyesha mzee, akasema hivi nakubali na mimi nafurahi, hebu kwanza soma sala tumshukuru Mungu. Tukapiga magoti. Ikiwa darasa la 7 mwishoni kuingia darasa la 8, nyumba yangu tulikuwa na house system. Yaani mashindano kwa njia ya nyumba, vikundi vilikuwa vinatengwa hivi. Sasa kikundi changu kilikuwa kimeshinda katika usafi kwa jumla.
Ndio.
Basi wakanipa sanamu, ile picha ya Musa amepiga magoti.
Magoti.
Anaambiwa hapa usisogee zaidi, ni mahali patakatifu, vua viatu vyako umwabudu Bwana. Sasa nikawa na hiyo. Akasema hapo hapo tusali, wewe piga magoti. Musa huyo alikuwa anaongea na Mungu na sisi tuongee na Mungu. Baba yangu ndiye alikuwa hivyo. Alikuwa mkatekista, lakini ukatekista ambao hakuusomea. Ukatekista ambao ni kwa sababu alikuwa anajua dini na kuipenda. Lakini si kwa kusomea. Shule ya ukatekista ilikuwa haipo. Baba kwanza alikuwa mtu wa tatu wa kusoma, kuandika na kusoma, yani formal education, alikuwa mtu wa tatu. Kwa hiyo tukasali pale. Tulipomaliza akasema, ehe, soma form. Blanketi, anasema nenda kitandani ninakolala na mama yako. Sisi tulikuwa hatuna blanketi. Sisi tulikuwa tunalalia gome la mti, shuka la gome. Nadhani unaelewa hapo nikisema hivi. Tulikuwa wavulana watatu tunafuatana. Namshukuru Mungu, mmoja mdogo wangu amemzaa padri. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Sasa mnalala kwenye mkeka ambao uko juu ya nyasi nyingi. Mnajifunika blanketi moja, na blanketi yenyewe Ni gome hilo kutoka mti fulani wa mubugu.
Gome.
Na mnasinzia vizuri, hakuna aliye na shida. Basi akasema nenda ukaangalie shuka, kwa sababu hili uwezo ukalichukua ukuli wakalikubali. Kuangalia shuka, baba alikuwa na shuka hili
moja.
La pili niite kitenge au kanga la mama. Akasema tulicho nacho unachukua, sisi hatuna tena. Akasema kama usiporidhika nenda kwenye sanduku, kuna sanduku la mbao. Utakachokuta humo kama ni shuka au blanketi kama hiyo chukua. Nikaenda hamna kitu.
Nikachukua shuka hilo na wazee wangu hapo, kufua ilikuwa sio mara nyingi sana. Basi nikaenda kuosha, na usafi kwa kweli niliosha mara mbili tatu, kuweka blue, lakini nikachukua hivyo shuka moja na blanketi moja.
Moja.
Karo, sema mwanangu, karo sina, shilingi 35 hizi nyingi mno,
Nyingi kipindi hicho.
lakini akasema angalau nina kitu kama 5 hivi au 7, nyingine nitaomba, nikishindikana niende nilie kwa paroko. Wakati ule akiwa Padre Sylvester Rutabanzibo, kwa mkali lakini mwenye upendo wa miito. Sasa kilichomsaidia akaenda kuzunguka, watu wanamwambia kama mtoto anakwenda seminari tutakusaidia, wengine anamkopa, mwingine anampa. Basi hizo zikapatikana, lakini bado zikabakia kama shilingi 5. Na hizo shilingi 5 ikawa la azipate. Akaenda kwa paroko, nisamee, nimebakiza kiasi fulani bado. Akaenda akamwambia na akamkubalia kwamba mtoto aje, lakini mimi sitaenda kukutetea, nitamueleza kwamba hukuleta na kwamba umenieleza mimi paroko wako kwamba hukuleta kwa sababu umeshindwa, lakini siwezi kukutetea kwamba usizilipe.
Ndio.
Basi akaenda akamweleza, akasema mtoto aje. Nikaenda siku ya Jumamosi, nikakuta wameshaanza siku moja nadhani au mbili,
Wameshaanza masomo sasa.
wameanza masomo. Na sio masomo sana, kwa sababu siku za mwanzo moja mbili mara ni orientation, mambo ya usafi na nini na nini, kujua na mazingira.
Orientation.
Basi aliponiona akasema karibu, nikafurahi kweli kweli. Akanipa rozari yake, bahati mbaya nilipoteza, Mungu anisamehe. Akasema sali rozari sana, Mungu anakupenda. Nikaingia. Na kuingia, maswali ni yale aliyoniuliza. Umeleta karo? Nikasema ndio, ingawa haikutimia. Mashuka manne umeyaleta? Nikasema ndio, ingawaje nilikuwa na shuka moja.
Na moja.
Blanketi mbili ulikuwa nazo? Nikasema ndio, ingawaje kusema kweli nilikuwa na moja.
Moja.
Na mwenyewe hilo alikuwa analiona, kwa sababu kama ni blanketi mawili si furushi litakuwa kubwa.
Lakini ukaenda na kamzigo kadogo.
Na kamzigo kadogo alikuwa anaona. Basi akasema namna hii kweli umetimiza masharti? Akasema unisamehe. Ndivyo nilivyopata, ndivyo baba alivyofanya nini?
Alivyokuwa navyo.
Alivyonipa. Basi akasema haya, ingia huko kwenye bweni. Nikaingia kulala. Kwa kweli siwezi nikakuelezea ukanifahamu. Ni kwamba baada ya kuweka lile nyasi kwenye gunia, nikaweka blanketi. Sasa shuka sina la kulalia. Sasa la kulalia na kujifunika likawa shuka hilo hilo moja, nikajiviringisha hivi kama rola, kama unavyoweza kuviringisha karatasi au shuka kwenye rola.
Yaani umelalia na umejifunika hapo hapo.
Hapo hapo. Usingizi ulikuwa mzuri. Usingizi huo mbaya ulikuwa mzuri. Na aliponiuliza asubuhi, umelala vizuri? Akasema vizuri sana. Hata kama basi ndio nilivyoanza hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kitu kingine ambacho ukiniuliza mambo kuhusu wito wangu ulianzaje, mimi nakwambia labda Mungu ningesema kwamba aliteua mwenyewe. Mungu anamchagua anayetaka kwa vigezo anavyovijua mwenyewe.
Ndio.
Mradi wewe unampenda Mungu mwenyewe atakupenda. Kama unapenda wito, atakusaidia kutambua kwamba unapenda wito. Mimi nikiwa mtoto mdogo tulikuwa tunasaidiwa na baba. Nasema baba zaidi kwa sababu ndivyo hali ilivyokuwa. Baba alikuwa mtu anapenda dini sana.
Katekista.
Katekista wa kuteuliwa, sio wa kusomea.
Sio kusomea.
Basi sasa kilichotokea ni kitu gani? Ilikuwa akiamka asubuhi anakuja pale mlikolala watoto wake. Wasichana wana chumba chao, wavulana mna chumba chenu. Anapiga magoti, anawaambia, anawaita kwa majina, Dezi, Tadeo, Ponsiani, amka wanangu mwende shule, au kama ni Jumapili, amka wanangu mjiandae kwenda misa. Alafu pale pale anapiga magoti, anaanza kusali sala ya asubuhi.
Asubuhi.
Uamke kwa haraka sio shida yake, sala zinaendelea. Unawe usoni, unawe na miguu kama ilivyokuwa kawaida, utamkuta bado anafanya nini?
Anasali.
Na akimaliza anaingiza na litania humu na sala nyingine ambazo sisi hatukuzifahamu. Lakini zilitusaidia kwamba tulipokwenda seminari tukakuta baadhi ya sala, na kusema kweli nyingi zilikuwa bado katika Kihaya, kwa sababu tulikuwa watu wanaotokea jimbo moja na lugha moja. Kwa sababu hiyo kwa sala tulikuwa wepesi. Na kwa sababu hiyo kuamka asubuhi ilikuwa sio shida, tulishazoea zoea. Kwa hiyo nikawa naamka asubuhi. Na tulipoendelea na seminari nikawa napata changamoto. Kwa sababu siku ya kuondoka tukasali na baba akasema, mwanangu, ukienda kule inamisha shingo. Nikiongea kwa kilugha ingesaidia sana, lakini si lazima. Kuinamisha shingo alikuwa anataka kusema niwe mtii kwa viongozi, wakiniambia niseme ndio. Kwa sababu mimi nakwenda kupata malezi, sio kwenda kupingana nao. Siwafundishi namna ya kunilea. Kwa hiyo alimwambia lako ni moja, inamisha shingo. Na kweli nilipokwenda niliinamisha shingo. Na kwa kuwa waliokuwa kule walikuwa si wale walioingia kwa kuchelewa, nilijiunga na wale ambao wameshalitangulia. Naingia darasa la 7, nasoma na waliosoma darasa la 5, waliosoma darasa la 6, tunaingia pamoja darasa la 7. Pamoja na kijana mwingine Deogratias Binamungu, tulikuwa pamoja. Na wakati huo tuko watoto. Sasa nilicho kionya ni kwamba kama ni kuamka, najua lazima niinamishe shingo. Kuamka haraka. Alafu katika mafundisho mengine yatawachekesha, lakini basi yalitusaidia kutulea. Ni ya zamani, lakini yalinisaidia na yalitusaidia.
Ndio.
Akasema wakati wa kuamka, ili uamke kwa wakati bila kuchelewa.
Ndio.
Wakitamka neno Benedicamus Domino, maanake tumtukuze Bwana. Wote tunaitikia tumshukuru Mungu. Na wakati wanasema neno Benedicamus Domino, tumshukuru Mungu, unapiga blanketi pamoja na shuka lake, vinatoka miguuni, vinaruruka juu ya kichwa chako, kusudi usikie ubaridi, uamke uende kwenye ratiba inayofuata. Ili tusaidia sana. Hakuna cha kuchelewa kuamka. Basi tukaendelea hivi. Kwenda kanisani na wahi. Kwenda darasani na wahi. Kazi za mikono nilikuwa nimeshazoea, na baba yangu alikuwa mfanyakazi mzuri wa kazi za mikono za shambani, nafanya vizuri kwa bidii yote, kwa sababu nilipata kitu ambacho huku nyuma kilikuwa hakina definition. Katika maana kwamba haikuwa kawaida kuwapokea watu darasa la 7. Walikuwa wanapokea darasa la 5 wanaendelea. Na kwa sababu hiyo sikutania chochote. Na darasani nikajifunza kwa bidii. Lakini wenzangu walikuwa wananiweza, kwa sababu seminari daima walichagua vijana wazuri kwa kuingia seminari, tena wanaingia darasa la 5. Kwa hiyo wanamwaga mwaga Kiingereza hapo. Mimi Kiingereza changu cha middle school kilikuwa kinachechemea kidogo.
Cha kuungaunga.
Cha kuungaunga. Mathematics, yani hesabu, walikuwa vizuri sana. Na mbaya zaidi walikuwa na Kilatini. Mimi sijajifunza hata neno hili. Na sikupewa hata dakika moja kusema mwanangu, kwa kuwa wewe umekuja umechelewa kidogo miaka miwili, Ujifunze funze, uandike notes.
ujifunze funze hapo.
Sema songa mbele nao. Kama Mungu amekuita tutaona huko mbele. Ikawa nasonga mbele nao, kwa kweli nikijisikia kwamba niko mnyonge, katika maana kwamba sikuweza kupambana vizuri ipasavyo na kuja na nafasi za mbele ambazo niliwahi siku moja kuonja nikiwa shule ya msingi zile za chini na middle school mwanzoni. Lakini Mungu bariki nikawa nafaulu. Na kama kuna marks nzuri ambazo nilizipata nikafaulu katika Kilatini ambacho kwa upande wangu nilikiona kigumu sana, ni pale nilipopata marks 70 kwa 100. Kwa sababu mara nyingi ilikuwa ni 40, 35, 50, unamshukuru Mungu. Lakini siku moja nikapata 70. Kama zingekuwepo messages hizi simu za kisasa, ningemtumia baba message kwamba nimefanya maajabu. Lakini basi nikaanza kufaulu.
Ndio.
Ukaja mtihani wa darasa la 8, kuingia darasa la 8 nikafaulu. Lakini hapa katikati mambo ya miito, wale ambao mnataka miito, mjifunze uvumilivu, mjifunze upendo na utii na sala.
Uvumilivu, upendo, utii na sala.
Pendo, utii na sala ndivyo vilivyonisaidia. Kwa sababu gani? Nilipoingia pale, katika muda mfupi wa miezi 6 nilishapanda vyeo. Nilikuwa pale katika kipindi cha miezi 6 nikaambiwa wewe utakuwa storekeeper. Na storekeeper enzi hizo alikuwa ni mtu mwenye cheo cha aina fulani.
Kule unapotunza maandazi.
Wanapotunza maandazi, wanapopikia chakula, na wakati mwingine misosi mizito mizito, inategemea sikukuu inayohusika. Sasa hapo utukutu wa watoto wadogo, basi siwezi nikaelezea zaidi. Kulikuwa na ma privileges, au nisemeje ma privileges kwa Kiswahili mnasemaje?
Watu wanaopewa kipaumbele.
Kipaumbele. Kwa hiyo viranja walikuwa wanapata kipaumbele cha aina fulani hapo. Sasa mimi kuingia pale nilikuwa naogopa kwamba mbona hivi na hiki na kile, mbona sio sawa. Sasa mimi nikienda huko si nitafukuzwa? Kwa hiyo nilichoambiwa asiingie mtu jikoni. Asiingie mtu jikoni. Kwa sababu ni natii. Nikafanikisha hilo. Lakini hilo alikuniliongelezea marafiki.
Niliwapunguza.
Sisemi zaidi. Alafu tukaendelea, ikawa ndio tunacheza michezo mbalimbali. Nikaonekana napenda mpira wa miguu. Ule ambao unakumbuka wakati nacheza bado nikiwa kindergarten. Si unakumbuka?
Ulioingia hadi chumbani kule.
Chumbani kwa Kardinali. Nikaonekana nina kipaji cha mpira. Nikachaguliwa kuwa school captain. Sasa kuwa kapteni pale ilikuwa inaonekana kitu Kikubwa.
kikubwa.
Kwa sababu wengine wote ndio unawaelekeza fanya hivi, fanya hivi, na wanakuuliza hapa iweje, na ni kuwatia moyo wakati wa mashindano na kadhalika. Wengine wakaanza kuona huyu wakuja amefika hapa hapa juzi juzi.
Juzi tu.
Mwaka mmoja ameshakuwa na vyeo hivi Imekuwa kwaje?
viwili.
Kwa kweli baadhi hawakufurahi, lakini wengi walinitia moyo. Kwa hiyo nikasonga mbele, lakini nilionja. Siwezi kueleza zaidi hapa. Tukasonga mbele. Tunamaliza mwaka kabisa kabisa, walipoaga wale wa darasa la 8, sasa sisi tukaingia la 8. Wakasema sasa kuanzia sasa walikuwa viranja wa darasa la 8 wanajiuzuru, tunapata wapya. Wakachagua. Kama nilichaguliwa sijui, kama sikuchaguliwa sijui. Mimi ninachojua nilitangazwa. Uchaguzi uliendaendaje mimi siwezi nikakwambia, sikuwa na hesabu shule. Lakini nikajisikia natangazwa kuwa kiranja mkuu wa darasa, sorry, wa Seminari.
Seminari.
Sasa nikawa naogopa. Wewe mtu mwaka huu mmoja ndio umeumaliza. Unakuwa kiranja mkuu. Yaani monitor. Kwa kweli niliona sistahili. Na hata Mwenyezi Mungu nilikuwa naongea naye kwa sala. Bwana sistahili, tuliposema wakati wa komunyo wasema, Bwana sistahili ungekonga, lakini sema neno tu itakuwa.
na roho yangu
Mimi nilikuwa najisikia kwamba kwa kweli sistahili. Mbona wengi wenye vipaji, lakini Mungu alionaje? Walezi walionaje? Mimi hilo ndio nasema ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kama mtu amemwita yeye anajua. Basi. Na mwaka huo huo kilichonishutua zaidi, wakati wa Mtakatifu somo wangu Desideri, tarehe 23 Mei, siku hiyo vikagongana na siku ya Pentecoste. Sijui ilitoka tokea. Sina habari michezo imeandaliwa ya kunipongeza mimi kwa kama kiranja. Sasa mimi sikujua wameandaa nini, wameandaa lini na kwa nini wanipongeze. Kwa sababu mwaka uliotanguliwa ili nilikuwa sikuliona. Sasa kwa nini limetokea mwaka huu? Mungu anajua. Na ndugu zangu nawashukuru niliokuwa nao katika darasa, walifanya kwa furaha. Wao ndio wanaweza kaeleza kwa nini ilikuwa hivyo na kwa nini waliweza kufanya tukio hili likawa la furaha kwangu na kwa jumuiya ya pale. Lakini tukaendelea na kuja kufika mwishoni mwishoni kule, kutokana na matukio haya ambayo mimi nayaita ni kama ya kupanda panda ngazi. Mimi naamini hakuna siku moja ambayo ningesema nimejipendekeza. Mimi nilikuwa nafanya kazi moja tu, Upendo, utii, kama nilivyokueleza, uvumilivu na sala.
Uvumilivu na sala.
Basi.
Na mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa umefurahi maongezi yetu siku hii ya leo hapa mezani na Baba Askofu Desiderius Rwoma. Hii ikiwa ni sehemu ya kwanza, nikwambie ya kuwa usisite kufuatilia sehemu ya pili ya mazungumzo yetu hapa hapa katika chaneli yetu ya YouTube ya Radio Mbiu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale matukio yote yanapopanda katika chaneli yetu. Bila kusahau, unaweza kupakua app ya Radio Mbiu katika Play Store ama Windows Store ama App Store ili upate kuhabarika na sauti hii ya faraja iweze kuingia nyumbani mwako. Asante sana.